Haya, wakati ndio huu sasa wa kujipendezesha wewe mzazi pamoja na mtoto wako. Hapa unawazungumzia Walex, wakali wa pamba kali za kike na za kiume. Timo Convenient Store wanaopatikana kwa mchina mwisho mkabala na kiwanda cha matofali. Sasa wameshusha bidhaa kwa kukujali wewe mteja wao. Wameshusha bidhaa kama vile nguo za kiume, za kike na za watoto. Pia bidhaa mbalimbali kama mikoba ya shule, toys za watoto, bluetooth speaker pia vinapatikana. Na ukinunua simu utapata na power bank bure kabisa. Na manukato ya kina mama vile vile yanapatikana kama vile mafuta ya Halodi, lipstick za kisasa, Magic, Forever na vingi vinginevyo. Karibu sasa ujipatie bidhaa zilizo na ubora wa hali ya juu. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0713596133 au 0686859750 au 0628080703. Unasubiri nini? Fika sasa Timo Convenient Store kukidhi mahitaji yako bora na ya kisasa.
She burn it up like the summer. She turn me on with a bum diggy diggy bum bum.
You got me like crazy that you call.
Mtume wetu Hashimu alikuwa muadhamu mbele ya Mola Karimu kuliko kila nabia, kakamilika namna mfano wake hakuna, kakamilika namna mfano wake hakuna, kahodhi kila aina utukufu nabia, akahodhi kila aina ya utukufu nabia.
Ndio yale mlitamani kuyaona. Nafikiri mtakumbuka mwaka juzi tulifanya pale Karimjee, na mwaka huu tumegundua ni vyema kuwapa mahitaji wanayohitaji katika maeneo yao, badala ya kuwatoa tu na kuwapeleka sehemu moja siku moja, alafu kesho wanakuwa warudi katika hali yao. Kwa hiyo majuzi nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wetu wa dini, walisaidia mpaka na tende, na baada nilikuwa naongea nategemea kupata kilo za ngano za kutosha tu. Kwa hiyo vituo vya watoto yatima tumeamua kuvipelekea huko huko viliko, kuvipa mahitaji yao, kufanya mwezi wa Ramadhani kuwa mwepesi kwao. Ndio ibada naamini inaweza kuwa nzuri zaidi na yenye kufaa, badala ya kukutana nao siku moja tu alafu baada ya pale mnakuwa mmewaacha. Lakini kwa nini leo sisi tumekutana? Sisi tunatumia fursa hii pia kukaa pamoja kama watoto wa baba mmoja, ambaye wote sote tunaamini Mungu ni mmoja. Hakuna mgawanyiko kwamba kuna Mungu mwingine wa Waislamu, kuna Mungu mwingine wa Kristo. Watu wote tunaamini Mungu wetu ni mmoja. Kwa hiyo tumekutana hapa kama watoto wa baba mmoja wa moja, tukifurahi pamoja na tukitumia siku kama ya leo ya kuonyesha udugu wetu usiobaguana kwa dini. Na ndio maana leo umeona mzee wangu hapo kwenye baraza la wazee mkoa wa Dar es Salaam yuko na askofu Anglikana, ukienda upande wa pili unaona kuna mchungaji. Sasa bahati nzuri au nyingine, mufti huwezi kuwatambua sana, kwa sababu wengine kama mimi hapo naweza kufikia wewe shehe, lakini ukinipa kwa hiyo unaweza katika hata unafika mwisho wa kutamka herufi, lakini ukiangalia huku ndani unaweza kuona namna gani watu wote tumependeza katika vazi moja, lakini tukiwa tunatoka kwenye madhehebu tofauti. Na huu nafikiri ndio umoja ambao tunauhitaji, ndio umoja ambao tunaendelea kuombea, na ndio umoja ambao taifa letu linahitaji kuendelea kuwa pamoja nao. Kwa hiyo haya kwangu ndio ambayo niliona ni vyema leo tukutane, tujumuike pamoja. Mchungaji wake amesikia kama ananiambia sasa Hii foleni inanichelewesha, ambia shehe wahi tu, asema ah, wewe bwana, mimi unaweza kushangaa, ukashangaa huko ndani. Na katika mkusanyiko huu kila mmoja kupata fursa ya kujifunza kitu kutoka kwa mwenzake, na mwishowe tukaendelea kulijenga taifa letu kwa pamoja. Kwa haya ndio mambo ambayo niliona ni vyema tukutane wote kwa pamoja, tushiriki wote iftari kwa pamoja, lakini mwisho wote tuendelee kuliombea taifa letu. Mheshimiwa Mufti na viongozi wenzangu wa dini na viongozi wa serikali, mkoa huu sasa unataka kujifungua kwa mwaka ni akina mama 129,347, na wilaya inayoongoza ni wilaya ambayo ametoka ndugu yangu Shekishi Temeke. Sasa kule ndio kuna ongezeko kubwa, wakichuana chuana na Kinondoni, alafu na wilaya zingine zinafuata. Idadi kubwa hii ya watu inaleta changamoto za kimaendeleo.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya OTV Online kujuza habari na matukio mbalimbali ya kijamii.